Mara kwanza pale. Eh? Baki na nafasi wazi. Unaona? Sasa wakaona hapana, hiyo wazi usibaki kama masuala ya mvua na nini, inabidi ipauliwe lote kwa pamoja. Sasa gharama ndo zikafanya nini? Ziongezeka. Na kama hizi za kupandia kwa zipo hizi kwenye BQ. Unaona eh? Gharama zikaongezeka, kwa kuna vitu vimeongezeka huko na nini. Kwa hiyo serikali wakaongeza milioni 100. Wakaweka kama hapa, kuna mama kule wakaweka kwenye huku na mama na watoto ni
Kwa tuingilie hapa.
Sasa tuingilie huko. Huko hamna njia ya kwenda huko. Nikuelekeze. Ndugu zako
Tunaingilia kwa kule juu.
Kule, huko hamna njia. Au zipo?
Mbona tuko kidogo kidogo? Si hapa tuweza kuingia hapa.
Sasa yaani hofu yangu ni kwamba nini katibu wewe kupanda hapa?
Kwa nini asipande jamani?
Katibu?
Hapa ndo kunakuwa corridor. Hii corridor ile ya kuweka mabenchi.
Hii hapa kuna si hapa kupitia.
Kwa hiyo tunakuja kuzaa tutazalia huku.
Nyie ndio mnachulia huko.
Nitabeba nifungue hii zahanati. Ambulance inapita huku hiyo.
Anaenda pale. Kwa hiyo mwanzo hiyo ilikuwa haijawekwa hiyo. Kwa hiyo wameweka kuongeza vitu na nini.
Mwenyekiti Marius, tulipata taarifa ya awali. Yule mlinzi yuko atakuja naye atuambie.
Hili ni jengo moja ambalo lina
Ah.
kuhusu cha kike na cha kiume hatujaamua bado.
Kiume baadaye.
Hajulikani kuchuchumaa wapi.
Lakini huku ndo patakuwa
Lakini
Lakini jengo hili lina partition mbili. Kuhusu wa kike na wa kiume tutaamua baadaye.
Kiume baadaye.
baadaye.
Bado hata halijaisha.
Kwa hiyo sehemu ya kuchomea taka itakuwa huku.
Maana taka tujue.
Huku watajenga huku. Watajenga huku.
Sawa. Basi twende.
Kidogo.
Na hapa Mheshimiwa James kulikuwa kuna kisima kile walikiziba.
Kisima kipo. Kile kisima bado kipo. Eti mwenyekiti, kisima kilichimbwa kingine nadhani.
Kwamba hivi nani basi huku nyuma.
Mwenyekiti, hebu nisogee kidogo.
Kile ni kipya cha zamani. Ni kipya. Zamani ni kipya. Ah, ndio cha kubwa ni
Inaonekana kufungua ni gharama kubwa.
Tabaki pia.
Yaani gharama zake zilikuwa zinagawa
Aha. Sawa.
Haya ndio
Huu mstarafeli msiutoe.
Haya ndio matundu ya nyumba.
Haya makaro watakuja kujenga makaro.
Kama yani haya makaro mfumo wake, makaro mfumo wake uko kama pale.
Na nyumba
Hapo ndio mmejenga au
Ishajengwa hiyo.
Hapana, hii ni kwa ajili tu ya kupata maji.
Bado. Hapo tuliweka kwa ajili ya kupata maji kabla ya kuchimba kisima.
Ah.
Yaani patabomolewa, patachimbwa tena kwa ajili ya kupokea maji ni yale ambayo sio.
Watabadilisha kwa
Unaona pale kama haya.
Yeah. Sawa.
Hili litajengwa kwa mfumo mwingine. Hii ni round. Kwa sababu certificate haijawa raised bado, si ndio?
No, iko hivi. Certificate usha raise.
Lakini kwa hatua za awali ambazo mimi nilikuwa niliambiwa kila bomba halionekani.
Okay, iko hivi, fanya kitu kimoja. Maji ya chemchemi, maji ambayo ni ya mvua, yanawekewa mkondo wa mfereji ambao unaonekana kwa maji.
Libeberu kubwa lile. Picha zote nionekane.
Yaani ningemchapa huyo mtoto.
Picha zote nionekane Salma.
Nyie nendeni nyumbani nitawachapa. Wewe huyu ni kakako, wadogo zako. Nendeni nyumbani mkajue.
Unapanda wapi?
Mbona mkubwa huu?
Nataka upate picha moja hivi.
Na sisi tupate sifa, mwenge umekuja Kimanga.
Ulala.
Mimi sitaki tena
Miguu inaamua kwa bwana.
Kuanzia unacho?
Twenda juu. Eba.
Mwisho kabisa.
Noma.
Haya, wale ambao wafanya mazoezi tuwaambie leo.
Hatari.
Mwalimu naye.
Hapa unapiga form 1.
Kwa upande wa serikali wastani wa watoto 50 kila darasa.
Aha. Sawa sawa. Ukiangalia ukubwa wa darasa hili na darasa ya chini ni sawa.
Ni sawa.
Sawa.
Kama choo kina bati si mtihani.
Choo?
Kama kina bati.
Bati. Choo gani? Wewe mtani.
Ile ni hatua ya rangi. Siku tulikuja rangi ilikuwa baya.
Na wanafanya finishing wote. Wanaanza upya juu mpaka
Mpaka chini.
Au Petronila Komjoni, ni mwalimu wa Kimanga Sekondari, ninafundisha masomo ya kemia na biolojia. Ifuatayo ni taarifa fupi ya ujenzi wa jengo la ghorofa Kimanga Sekondari. Utangulizi. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya siasa, ujenzi wa jengo la ghorofa linajumuisha madarasa 20, matundu ya vyoo vya kawaida 35 na matundu ya vyoo vya wanafunzi wenye mahitaji maalum 10. Mradi huu ulianza rasmi tarehe 28 mwezi wa 5 2020 na gharama ya ujenzi ulikuwa ni shilingi bilioni 1 na milioni 94 372,874.03. Baada ya tathmini ya kina na maboresho yaliyofanywa na timu ya wataalamu wa ujenzi kutoka halmashauri yaliyolenga kulifanya jengo kuendana na mahitaji ya sasa, gharama ilihama kutoka Tanzanian shillings bilioni 1 na milioni 94 372,874 na kufikia shilingi bilioni 2 na milioni 908 na 88,685 na senti 43. Ujenzi huu ulilenga kuongeza idadi ya madarasa na kutoa nafasi ya kisasa ya kujifunza na mazingira bora kwa wanafunzi wa Kimanga Sekondari na maeneo jirani.
Kuishukuru kamati ya siasa kwa kuamua kuja kutembelea mradi huu kwa sababu ni mojawapo ya kazi kubwa ambayo Chama cha Mapinduzi inafanya kutekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwashukuruni sana, lakini vile vile niombe sasa upande wa walimu, wakati ujenzi huu uenda kukamilika, ili jengo amesema mwenyekiti hapa ni jengo zuri, linapendeza, linatakiwa likae kwa muda mrefu. Kwa hiyo mlitunze kwa wivu mkubwa sana ninyi na wanafunzi wenu, sio tena baada ya mtu tukija hapo kagua hakuna vitasa, kagua hakuna hiki, naona. Kwa hiyo mlitunze kwa wivu mkubwa sana. Kwa kusema hayo, Vilevile mshukuru rais wetu ambaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yeye ndio mwenye ilani yake na yeye ndio anaachia fedha hizi tunajenga shule zetu kwa ajili ya elimu ya Watanzania. Tunaona si wenyewe kwamba rais afanye tu Kimanga, nchi nzima, kila mahali anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba elimu ya Watanzania inakuwa ni kipaumbele. Kwa hiyo nimshukuru sana rais wetu. Kusema hayo machache, asanteni sana.
Basi nami kwa niaba ya kamati ya siasa ya kata pamoja na wataalamu ambao tumeandamana nao kutoka ngazi ya kata, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupatia hizo bilioni 2 na pointi ambazo zimeweza kujenga jengo lenye thamani kubwa namna hii. Tunaamini jengo hili likikamilika litakuwa na uwezo wa kuhudumia wanafunzi wengi kama mwalimu alivyotuambia, mwaka 2028 tunategemea kuwa na madarasa mawili yanayohitimu kwa wakati mmoja, darasa la 6 na darasa la 7. Kwa hiyo jengo hili litakwenda kujibu mahitaji ya vyumba vya madarasa, lakini pia vyoo pamoja na miundombinu yote, kuhakikisha tunapokea wanafunzi wengi watakaomaliza katika maeneo yetu na maeneo mengine. Kwa hiyo pia ni hatua kubwa zaidi. Ombi letu tunazidi kuomba pia kwenye afua zinazofuata, kata hii ina watu takribani 50,300 na kitu, 340. Kwa hiyo tungeweza kupata pia na mashule mengine, shule nyingine ya ziada ili tuweze kukidhi mahitaji.